Lakini tuje kwenye jambo lingine la tatu, sadaka na zaka. Sadaka na zaka. Sadaka na zaka ni muhimu sana kwako wewe uliokoka, yaani uwe na moyo ule wa utoaji ili Mungu aweze kufungua madirisha ya mbinguni. Ni lazima uwe mtoaji, yani katika mazao yako, pesa zako, lazima uwe mtoaji. Uwe mtoaji ili Mungu aweze kubariki maisha yako, ili Mungu aweze kuepusha laana na mikosi kwenye maisha yako. Ni lazima uwe mkakamavu sana kwenye hili swala la utoaji ili uweze kukua kiroho pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata nguvu za giza nao hutoa sadaka kwa ajili ya maisha yako. Shangaa huko nguvu za giza zimetoa sadaka ili uweze kufeli kwenye masomo yako, zimetoa sadaka ili uweze kufukuzwa kazi, zimetoa sadaka ili biashara zako zisiende. Sasa na wewe mpendwa, usipokuwa mtoaji wa zaka na sadaka hauwezi ukafanikiwa. Wewe ukiwa mtoaji wa sadaka na zaka, maanake unakuwa umejishikamanisha wewe na Mungu, umetengeneza ule ukaribu na Mungu. Kwa Mungu anaweza akakubariki, anaweza akakupigania kwa namna yoyote ile, anaweza akalinda maisha yako, akalinda masomo yako, akalinda biashara zako, akalinda kazi zako kupitia sadaka na zaka. Manake sadaka na zaka vinaonyesha jinsi gani wewe unampenda Mungu. Manake wewe ukiwa unakula vyote, manake wewe unakuwa umemuibia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi uwe vizuri kwenye swala la sadaka na zaka. Manake usilete mchezo kwenye hilo swala, usilete mchezo kwenye hiyo sekta. Bwana Yesu asifiwe. Natakiwa na wewe uwe mtoaji wa sadaka na zaka, ili sadaka zako na zaka zako ziweze kumfikia Mungu, zinene mema juu ya maisha yako na ziweze kuharibu ile mipango ya nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kile kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 14 anasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Maanake anasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, pia sadaka ya shukrani. Mungu amekutetea, amekupigania, amekuepusha na magonjwa, amekusafirisha salama katika safari zako, kwenye shughuli zako amekupigania. Lazima uwe mtoaji wa sadaka ya shukrani ili Mungu aweze kukubariki, ili uweze kumkaribisha Mungu kwenye namna yoyote, ili aweze kufanya tena. Maanake wewe usipokuwa na shukrani, Mungu hawezi akafanya tena. Hakikisha unakuwa na ule utaratibu wa kutoa sadaka ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma katika kile kitabu cha Malaki 3 mstari wa 10 anasema, leteni zaka iliyo kamili ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake amesema leteni zaka iliyo kamili. Maanake usitoe zaka nusu. Kwenye 1000, kwenye 1000 inatakiwa utoe 100, kwenye 500 inatakiwa utoe 50, kwenye 10,000 inatakiwa utoe 1000. Maanake kila jambo linaenda kwa utaratibu. Sasa wewe ukitoa nusu unakuwa umemkaribisha shetani. Yaani maanake hapo hamna kitu ulichofanya. Maanake bado unakuwa umemuibia Mungu. Na uwezi wote ni eneo lao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwa ukimuibia Mungu hauwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. Maanake wewe unakuwa ni mwizi kama wezi wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakushauri uwe ni mtu wa utoaji, uwe ni mtu mtoaji sadaka na zaka. Yaani hili eneo ni la muhimu sana, maana shetani anaweza kupiga chini kupitia sadaka na zaka. Unashangaa kwenye maisha yako, kwenye pesa zako, kwenye kazi yako. Umepata pesa, lakini ile pesa jinsi inavyoisha unakuwa hujaelewa. Yaani huoni kitu, yani huoni jambo la maana uliloifanya kupitia ile hela. Na wakati ulikuwa na mipango yako kwamba nikipata pesa nitafanya 1 2 3, lakini unashangaa umepata pesa unaanza kutumia matumizi ambayo hayaeleweki. Mwisho wa siku ile pesa inaisha, bado mipango yako haijakamilika. Kwa sababu gani? Hujatoa zaka, yani hujatoa zaka, hujatoa na sadaka. Kwa sababu gani? Ukitoa sadaka na zaka, Mungu anaweka ulinzi kwenye pesa zako. Mungu analeta ulinzi kwenye biashara zako, kwenye masomo yako, kwenye kazi zako. Yaani ile hela yoyote ile, pesa yoyote ile unayoipata, ukitoa zaka, Mungu anabariki vyanzo vya mapato yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akainua ufaulu kwenye masomo yako. Kwa sababu gani? Umeonesha upendo kwa Mungu. Anaweza akakuinua kwenye kazi zako, faida yako, mtaji wako unaweza ukaongezeka kupitia utoaji wa zaka na sadaka. Au muda mwingine unaweza ukapata pesa. Unapopata pesa tu mikosi inakujia, misiba inakujia. Sasa unashangaa pesa zote zinaishia kwenye misiba, zinaishia kwenye misiba. Afu inaisha, misiba inaisha, pesa zako zinaisha, misiba nayo inaisha. Au umepata pesa, dharura inakuja, dharura inakujia na inatakiwa pesa, na pesa hizo ndio hivyo, umepanga kufanya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Pia na magonjwa, unaweza ukapata pesa, shangaa mtoto wako au we mwenyewe ndugu yako anapata ugonjwa, napo huo ugonjwa inatakiwa tena matibabu na inatakiwa utumie hiyo pesa. Kwa hiyo unashangaa mafanikio uyaoni kwenye maisha yako. Magonjwa, sijui misiba, vitu mbalimbali vinakujia kwenye maisha yako. Unashangaa au umeweka pesa, pesa yenyewe imepotea, afu uelewi. Kwa sababu gani? Ulinzi kwenye pesa zako haupo, ulinzi kwenye mali zako haupo. Sasa nakushauri wewe mtazamaji, uwe mtoaji wa zaka na sadaka ili uweze kutengeneza ukaribu na Mungu, ili uweze kuwa rafiki wa Mungu. Mungu aweze kulinda maisha yako, aweze kulinda masomo yako, aweze kulinda afya yako, aweze kulinda, yani akuondolee na roho za mauti, roho mbalimbali, roho mbaya ambazo zinatafuta maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiwa mtoaji wa zaka na sadaka, Mungu ataachilia ulinzi hata kwenye mazao yako. Unaweza ukawa umelima mazao, lakini kwa kuwa hutoi malimbuko, hutoi limbuko, hutoi fungu la kumi, na shangaa mazao, basi kipato chako kwenye mazao kinashuka siku zote. Umelima eka moja, lakini kipato unachokipata sio cha eka moja. Unashangaa unapata kile kiasi kidogo sana. Kwa sababu gani? Hujaleta ulinzi, hujaweka ulinzi kwenye mashamba yako. Sasa uwe mtoaji wa zaka na sadaka ili Mungu aweze kulinda mashamba yako, yani mali zako zote zile ziwe chini ya mkono wa Mungu, Mungu aweze kuzilinda. Shetani akikamata mali zako ataweza kuzipepeta sana, yani atapepeta kama ngano. Kwa hakikisha maisha yako yote, pesa zako zote, mali zako zote unamkabidhi Mungu azilinde. Na ukipata pesa ndogo tu, ukitolea zaka hiyo pesa, utashangaa unafanya kitu kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usipotoa sadaka na zaka, basi utakuwa unakaribisha laana kwenye maisha yako na sio baraka. Utakuwa unakaribisha laana kwenye maisha yako. Kwa natakiwa utoe sadaka na zaka iliyo kamili. Pia unapotoa sadaka na zaka, hakikisha unatoa kwa moyo, sio kwa kulazimishwa. Sio kwamba unatoa sadaka unaenda nayo kanisani, yani unatoa ili mradi watu wakuone. Hakikisha unainenea ile sadaka unayoitoa. Sadaka unayoitoa hakikisha unainenea. Si unatoa ili mradi, toa kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukitoa kwa moyo ndio unadhihirisha upendo wa Mungu. Yaani unapotoa kwa kulazimishwa, Mungu hawezi akakubariki. Mwisho wa siku anaachilia laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ili uweze kufanikiwa kiroho, ili uweze kukua kiroho, inakubidi mtazamaji uwe na neno la Mungu ili uweze kumshinda shetani. Yaani shetani akija kwa namna yoyote ile uweze kumshinda. Maana kuna vishawishi, wanaweza wakakushawishi marafiki zako, watu wa dunia hii wanaweza wakakushawishi wewe ukajikuta unatekwa na dunia. Kwa sababu gani? Huna neno la Mungu. Lakini kitu cha pili tumesema ni maombi. Maombi ni ya muhimu sana kwa wewe mtu uliokoka. Yaani inatakiwa uwe ni mtu wa maombi muda wote ili uwe moto, usiwe vuguvugu. Shetani hawezi akakukaribia wewe kama ni moto. Yaani ukiwa ni mtu wa maombi, shetani hawezi akakukaribia. Kwa sababu gani? Muda wote unakuwa unalindwa na Mungu, unakuwa unalindwa na nguvu za Mungu, unakuwa umezingirwa na moto wa Mungu kwenye masomo yako, namna yoyote ile. Shetani hawezi akachezea akili zako kama una maombi. Manake nguvu ya damu ya Yesu inakuwa inazunguka ufahamu wako, inakuwa inalinda maisha yako. Lakini kitu cha pili tumemalizia na kusema sadaka na zaka. Kwa hakikisha unakuwa mtoaji, pia unapotoa utoe kwa moyo wa kupenda, ili Mungu aweze kukubariki na aweze kuondolea mikosi na laana iliyonenwa Unaweza ukawa umenenewa maneno mabaya na nguvu za giza, lakini ukitoa sadaka na zaka, ile sadaka na zaka vinaenda kunena mema mbele za Mungu, na Mungu anaachilia baraka na kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nakushukuru wewe mtazamaji uliyenitazama, hivyo nakushauri uwe mtendaji wa neno, usiwe msikilizaji tu. Amen.